Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo na habari za leo mtazamaji wa MCL Digital. Ni Jumanne ya Disemba 4 mwaka 2018. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Waziri Kivuli wa Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira Ester Bulaya amesema ametoa nafasi kwa Spika wa Bunge kuchukua hatua kuhusu swala la mafao na iwapo hataridhishwa atawasilisha hoja bungeni ya kutaka marekebisho ya sheria. Bulaya ambaye pia ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Bunda ameelezea hayo leo Disemba 4 katika mkutano wake na waandishi wa habari. Amesema mbali na pongezi alizozipokea kutoka kwa Spika wa Bunge Job Ndugai baada ya kuibua swala la kikokotoo kipya cha mafao, bado anafuatilia kwa karibu swala hilo na endapo hataridhishwa na hatua zinazochukuliwa yeye atachukua hatua zaidi.
Na nyinyi nendeni mkatafute, mtaona. Rwanda kikokotoo chao ni moja ya 480. Uganda kikokotoo chao ni moja ya 500. Kenya jirani zetu hapo kikokotoo chao ni moja ya 480. Lakini mnajua mazingira ya nchi kama Kenya, wafanyakazi wake mishahara yao mikubwa. Kwanza uchumi wao na uchumi wetu ni vitu viwili tofauti. Shilingi yao na shilingi yetu ni vitu viwili tofauti. Wafanyakazi wao wa kima cha chini ukilinganisha na wafanyakazi wetu, wafanyakazi wao wanalipwa vizuri, lakini wana housing allowance ya kueleweka, transport allowance ya kueleweka, tofauti na wafanyakazi wa Tanzania.
Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Muslim ameongoza ukaguzi wa mabasi kwenye kituo kikuu cha mabasi Ubungo, ukaguzi uliobaini baadhi ya mabasi ni mabovu na yakazuiwa kusafiri ama kusafirisha abiria hadi yatengenezwe. Kamanda Muslim aliambatana na mkuu wa trafiki mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Sadiki Msangi alianza ukaguzi huo saa 11:30 asubuhi hadi saa 2:30 asubuhi akishirikiana na askari wa kituo hicho walioongozwa na Inspekta Ibrahim Samuel. Ukaguzi uliokwenda sanjari na kutoa elimu kwa abiria, huku mabasi ya kampuni ya Rungwe, Seibaba na Hekima za Mungu yakizuiwa kuendelea na safari kwa kuwa yalikuwa na hitilafu.
Wetu wa magari hapo Ubungo ni kazi nzuri sana, wewe mwenyewe umeona sasa hivi wana yale matairi yale ya kuingia mpaka ndani uvunguni mwa gari waweze kuona ni kitu gani ambacho kinatokea, kuangalia mpaka maeneo kabisa ya ndani ya gari.
Hapa mbele ukiona dereva anakimbia zaidi, mnamstua, anamwambia mwendo huo hatuhitaji, tunahitaji mwendo salama na tufike salama katika safari yetu. Hatuko tayari kupoteza maisha kwa sababu ya kukimbizana barabarani.
Watu wanne raia wa nchini Burundi wanaotuhumiwa kuwa majambazi wameuawa na wananchi baada ya kuvamia nyumba tatu za wananchi kijiji cha Sungusira, kata ya Nzera, wilayani Geita na kupora kiasi cha shilingi milioni 4.2. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema limetokea Disemba 3 mwaka 2018 saa 2 asubuhi ambapo wananchi wakiwa na silaha za jadi waliwapiga na kuwaua watu hao. Na mtazamaji wa MCL Matukio, tuhitimishe matukio ya leo na habari za michezo. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Coastal Union Steven Mnguto amesema anatarajia kuanza na timu yake kuhakikisha inabadili mfumo wa Sports Club haraka na kufuata mfumo wa shirikisho la soka duniani FIFA. Akizungumza na MCL Digital, Mnguto amesema Coastal ni wahanga wa hilo, hivyo anataka kuanza nao ili waweze kwa mfano wa kuigwa na klabu nyingine. Amesema amepewa maagizo na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia kuhakikisha analisimamia hilo na kuweza kuhakikisha klabu zote zinafanya hivyo.
Haraka sana. Naam, tunahitimisha matukio ya leo na habari hiyo kutoka huko Coastal Union. Au ukitaka kupata mwendelezo wa habari hizi na matukio haya zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii utaendelea kupata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri. Nikutakia jioni njema. Naitwa David Moses.